Nitakalo kutajia kundi la wachukizao. Yaani hapa ndio kwenye matendo ambao hawa wachukizao wanayafanya. Hawa watu ni wa aina gani? Maana ni lazima tuwafahamu ili kila mtu akwepe kuwa katika kundi la wachukizao, maana wote walio katika kundi hili kamwe hawataingia mbinguni. Wachukizao ni watu gani hao? Hao watu wamepewa jina la wachukizao maana wamefanya, elewa hii lugha, wamefanya au wameshiriki katika shughuli zinazomchukiza Mungu. Sasa hapo nitaomba uende polepole na kuelewa na uone, maana anasema wachukizao kamwe hawatakanyaga malango ya mbinguni. Hawa wamefanya mambo, wamefanya au kama hawakufanya, wameshiriki katika shughuli zinazomchukiza Mungu, hivyo wamechafuka na kamwe hawawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Ninaweka mkazo sana kwenye wamefanya au wameshiriki. Maana wakati mwingine wewe unawezekana kabisa usifanye haya machukizo, lakini kwa namna moja au nyingine ukashiriki. Ndio maana hii kule kwamba wachukizao. Tuwapitie kwa haraka haraka. Ufunuo 21:27 anasema hawa na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Leo nazungumzia tu hiyo ya kwanza, hawataingia wote wafanyao machukizo, ambao wamefanya au wameshiriki katika machukizo. Maana inawezekana usifanye ila umeshiriki. Na umeshirikije? Nitakueleza katika somo la mchana wa leo. Namba moja, watu wanaofanya machukizo moja ni wanaokula vitu najisi. Na sasa hapo utabidi uende polepole na mimi unielewe vizuri. Wote wanaokula vitu najisi wanafanya machukizo na matokeo yake kamwe hawataona ufalme wa Mungu. Na vitu najisi ni vipi? Vimeorodheshwa katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 11. Ameanza kuanzia fungu la kwanza, anasema kwamba Bwana Mungu akamwambia Musa, nenda kawaambie wana wa Israeli katika chakula mtawala hapa. Ameorodhesha wanaume wote, wanawake wote wanaokula vitu najisi hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa sasa wanaofanya au wanaoshiriki. Kwa hiyo hapa ni hivi, wale ambao wanakula vyakula najisi na wale wanaouza vyakula najisi na wale wanaopika vyakula najisi, hawa watu wamefanya machukizo na matokeo yake kamwe hawawezi kuona ufalme wa Mungu, wakiwemo na wanaume wanaofundisha kwamba vyakula vyote vilitakaswa. Ngoja nikwambie mchana wa leo, kama wewe ni mlaji wa vyakula najisi, wakina nguruwe mnaosema kitimoto, wafanya machukizo. Wanaofuga nguruwe, wanaouza nguruwe, wanaokula hawawezi kukanyaga malango ya mbinguni. Hawezi. Hawezi. Maana mimi sili, lakini unauza. Mahali fulani mtu mmoja akajua kwamba sisi kwa kweli kama ni Sabato, ukifuga nguruwe kwa ajili ya biashara na nini, tunakushughulikia, maana unafanya machukizo. Mtu mmoja maeneo fulani alipogundua hilo, akaungana na mataifa. Kwa hiyo akawa yupo kanisani, nguruwe wanaendelea, anafanya. Ngoja nikwambie, anasema hawa watu wamefanya machukizo na matokeo yake wametenda au wameshiriki tendo Ona ufalme wa Mungu. Namba moja hiyo. Namba mbili, wote wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, waite mashoga, waite kina nani, ambao leo hata baadhi ya viongozi wa dini wameshabikia, na tumeona baadhi ya viongozi wa dini, viongozi kabisa wakaenda wakafunga ndoa kati ya mwanaume na mwanamke. Wewe uliyefungisha hiyo ndoa, wewe umefanya, umeshiriki. Wote ambao wanafanya tendo la ndoa kwa jinsia moja, mashoga, mwanaume na mwanaume mwenzake, mwanamke na mwanamke mwenzake, wanafanya machukizo na kamwe hawawezi kuona ufalme wa mbinguni. Hawezi kuona. Sikiliza kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 na fungu la 22, anasema usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo, ni machukizo. Sasa labda hapa niende mbali kidogo, maana watu wengine wanaweza usielewe. Sikiza vizuri, unafanya tendo la ndoa, umeoa mwanaume mwenzako au umelala naye, wewe unafanya machukizo. Na mchana wa leo ninakutia moyo, popote unapo sauti hii, acha hayo machukizo, acha. Sikiliza sasa, na wengine sasa hawafanyi wanaume na kwa wanaume, lakini wengine kwenye ndoa wanawafanyia wake zao kinyume na maumbile. Sikiliza, hayo yote unayofanya ni machukizo mbele za Bwana, na matokeo yake hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Mashoga wote kamwe hawawezi kukanyaga malango ya mbinguni. Maana shetani anaingia mpaka kwenye ndoa. Sawa cha Mungu. Baba mzima anataka unyeo. Na akaambia kwamba anasema wafanyao machukizo, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mke. Kama unayafanya hayo, huwezi kanyaga malango ya mbingu. Na lazima ninyi wazazi, haya masomo fundisheni vijana wenu, fundisheni watoto wenu, maana ndiko dunia inakoelekea. Mashoga wote ninawatangazia, walioko kanisani, walioko nje, mahali popote, wanafanya machukizo. Matokeo yake hawawezi kuona ufalme wa Mungu, bali wachukizao wanafanya machukizo, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sikiliza vizuri, anasema Mambo ya Walawi 20 fungu la 13, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Unatamani kwenda mbinguni, usikubali biashara ya ushoga, usiwe shoga wala usikubali kulala na shoga. Namba 3, kundi la wanaolala na wanyama. Unajua dunia imeenda mbali sana, mbali sana. Juzi nikaangalia na Pastor Mavura ametufundisha kwamba Yesu anapokaribia kuja maovu yataongezeka. Juzi nikaona kwa macho yangu mwanamke amefunga ndoa na mbwa. Tena hiyo ndoa imefungwa na mtumishi mmoja anayejiita mtumishi wa Mungu. Amefunga. Anaulizwa, do you love this dog? Sema, that calls God. This is my love, my love. I love her, I love him so much. Yani anaringa na mbwa, amevalishwa na mwanamume, amevaa shera. Yani ni mambo ya vituko, mambo ya ajabu, na yote inafanyika na viongozi wa dini wamekaa kimya na hatuyakemei. Ninawatieni moyo mchana wa leo, wale wote ambao wanaweza kufanya ngono na wanyama, wanafanya machukizo, hawatakanyaga mlango ya mbingu, hawatakanyaga. Sikiliza Mambo ya Walawi 18:23, anasema wala usilale na mnyama yoyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama Wamefanya machukizo na hawawezi kuona ufalme mbinguni. Anasema Mambo ya Walawi sura ya 19:7, anasema kwamba sadaka hiyo yaliwa hata kidogo siku ya tatu ni machukizo, haitakubaliwa. Hapo ni Mungu amewelekeza watatoa sadaka, italiwa na baada ya kuliwa itakayobaki iteketezwe. Lakini baadhi ya watu wakadharau matumizi ya sadaka. Sikiza niwaambie, sadaka inapotumiwa vibaya ni machukizo mbele za Mungu. Sasa hapo naelewa vizuri. Yaani sadaka inayotumiwa vibaya, yaani ile ambayo imetolewa kanisani alafu baadaye ikatumiwa vibaya. Maana unajua, siku moja nikagundua kwamba kuna watu wengine hawajaelewa kwamba sadaka inapotolewa ni moyo wa mtu umetolewa, na wengine wanakula sadaka kanisani. Anakula sadaka. Akiambiwa kwamba naenda ukanunue viti, anasema kwamba viti vita vina, lakini niwekee hapo 10%. Unataka 10% wewe umekuwa Mungu? Yaani Mungu yeye achukua 10% na wewe unachukua 10%. Matumizi yote mabaya ya sadaka ni machukizo. Unaitumia na familia yako, maana unaelewa kwamba sadaka ambayo unapata kutoka na familia yako wewe unaipiga nyumbani, na wengine kanisani zimekuja sadaka, wengine mnaziba sadaka, muwafanya machukizo. Matumizi yoyote mabaya ya sadaka ni machukizo mbele za Mungu, na matokeo yake anayefanya hayo hawezi kuona ufalme wa Mungu, hawezi kuona. Maana haya sema kwamba msifanye, maana hayo ni machukizo, haitakubaliwa, haitakubaliwa. Namba 5, waabudu sanamu. Waabudu sanamu. Waabudu sanamu kamwe hawawezi kukanyaga malango ya mbingu. Na unajua kwamba watu wengine sema kwamba kuabudu sanamu hawaelewi. Ngoja kwa tusome ile fungu. Torati sura ya 7 fungu la 25 na fungu la 26. Sikiliza. Anasema sanamu za kuchonga za miungu yao mtaziteketeza kwa moto. Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Na machukizo usitie ndani ya nyumba yako, usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake. Ukichukie kabisa na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharamishwa, haramu. Leo usishangae shetani alivyo ajabu. Na leo kuna baadhi ya makanisa masanamu yamewekwa na watu wengine wanaenda kuangalia. Anasema ikiwa anakataa kwamba nyumbani kwako wewe, nyumbani kwako usiweke sanamu, habari gani nyumba ya Mungu? Habari gani kwa nyumba ya Mungu? Tena wote ambao wameweka sanamu kwenye majumba yao, wameweka sanamu kwenye majumba ya ibada, wanafanya machukizo na kamwe hawatakanyaga malango ya mbingu. Hawezi. Sasa usije ukachukua hiyo sanamu ukaiweka ndani yako ikakufanyia baada ya vituko vituko na nini. Anasema maana kitu kimeharamishwa ni haramu. Ni haramu hiyo. Kila kuna wengine hapo wana sanamu za kutosha. Wameweka sanamu, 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 sanamu zimewekwa kila kona, wengine mpaka kwenye majumba ya ibada. Mungu anasema machukizo hayo anapoyaona wanaoyafanya na wanaoshiriki hawawezi kuona ufalme wa Mungu. Namba 6. Kupiga ramli au kuomba wafu. Kupiga ramli au kuomba wafu ni machukizo. Sikiza vizuri, Torati 18 fungu la 10 anasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshiri, Katika moto. Yaani anamcha mtoto wake katika mambo ya ibada, mambo ya uganga, mambo ya ramli, mambo ya kubashiri. Asionekane anayefanya hivyo, maana ni machukizo. La pili, asionekane kati yenu mtu ambaye anaomba wafu. Nao wafu hata kama walikuwa ni watumishi wa Mungu, wakishakufa mkiendelea kuwaomba na kuwaombea na kuomba kwao, machukizo. Na anasema Bwana atawafukuza mbele zake. Sisi watu kama sisi watu Sabato tulikuwa ni mafundisho yetu hayaamini kabisa habari ya kuomba juu ya wafu. Lakini kwa muumini mmoja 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 mmoja, inawezekana bado kuna mtu mmoja yuko ndani anafanya ibada za wafu, anaomba wafu, anaenda kwenye habari za ibada za wafu. Maana anasema yeye atendaye au anayeshiriki. Maana wengine sawa hawaamini habari za wafu, lakini leo katika habari ya wafu mnafanyaje? So wengine mnakwenda kwenye ibada za kujenga makaburi za babu zenu, na mnazienda kuzijenga, na mnapiga pale, nikienda mimi ukoo utanitenga. Sikiliza, anasema hivi, asionekane yeye anayetenda au anayeshiriki. Wewe unatenda au unashiriki katika mambo ya uganga, hayo mambo sema, lakini bado kuna habari ya mambo ya wafu. Mambo mengine bado kama mnaenda kulia kwenye makaburi ya babu zenu. Oh, babu, mambo yangu yamekaa vibaya, naomba usaidie. Hayo yote ni machukizo. Asionekane kwenu, asiwepo ambaye anapitisha kwenye uchawi na mtu ambaye aonekane anawaomba wafu. Sasa hapo ndipo utaona shetani alivyo mjinga, maana mimi si mjanja, alivyo mjinga, na akaenda akawapumbaza watu. Maneno ya Mungu yako wazi na amesema yako dhahiri, lakini mpaka leo kuna watu wanaitwa watakatifu waliokufa na watu wanawaomba. Lakini Mungu amesemaje? Asionekane miongoni mwenu, kama mnahitaji kwa watu wa Mungu, asionekane hata mtu mmoja aliomba wafu. Lakini leo ninyi wengine si mko hapa, mtoto akizaliwa kanalia nge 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 nge, mabibi wakija, huyu anataka jina la babu yake. Babu yake alikuwa anaitwa nani? Masurukanyo. Mtoto jina lake Masurukanyo, jina la babu. Wewe mtoto Masurukanyo, kana nge nge nge, babu yake amekataa, labda babu yake za nani? Alikuwa nani? Masindeke. Masindeke. Nge nge nge. Yaani mtu ni Mkristo lakini bado anaendeshwa na roho za wafu. Hayo ni machukizo. Lakini wengine si mnayafuata. Ukizaa mtoto analia, shetani anakuja na kafinya. Anataka jina la bibi yake. Bibi yake nani? Anapewa jina la kwanza, anakataa. La pili, anakataa. La tatu, anasema la tatu, kanyamaza. Anasema bibi yake alitaka aitwe hili jina bibi yake. Machukizo. Maana amesema kwamba anasema unaona, wala mtu alogae, wala kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala wachawi, wala mtu awaombaye wafu. Leo wangapi wanafanya? Anasema hayo ni machukizo, na wanafanya hawataonekana. Amesema baadhi yao, na orodha yake imeendelea, kamwe hawawezi kuona ufalme wa mbinguni. Kupiga ramli au kuomba wafu, piga mafundo, nenda kwenye sijui nyota, niangalizie nyota yangu. Yote hayo ni machukizo. Namba 7, kutoa sadaka kilema. Hayo ni machukizo. Torati 17 fungu la kwanza anasema, usimchinjie Bwana Mungu wako ng'ombe wala Wala neno ovu lolote, kwa kuwa hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sadaka kilema, sadaka isiyofaa, sadaka unayoijua, anasema usimchinjie, usimtolee Bwana Mungu wako sadaka iliyo kilema, maana haya yote machukizo. Lakini mwisho anamalizia machukizo, neno ovu lolote, neno ovu lolote. Kesho Bwana akitujalia, tutakuwa tunamaliza haya makambi, nitamalizia kundi moja, maana makundi ni mengi, lakini sitayamaliza kwa sababu ya wiki. Lakini kesho nitamalizia kundi moja ambalo ni kundi la hatari kweli kweli. Lakini neno ovu lolote likitendeka ni machukizo mbele za Bwana, na Mungu anatamani sana tunapoimba kwamba anakuja upesi Yesu Bwana wetu, lazima sisi tusifanye machukizo yoyote katika maisha yetu. Lazima machukizo yote yaondoke, maneno yote maovu yaondoke, tubaki kumtegemea Bwana na Bwana peke yake. Mchana wa leo Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atubariki. Kama neno lolote limetajwa hapo, orodha ni ndefu, nafanya tu kuchambua niseme lipi. Orodha ni ndefu kabisa. Kama unaangalia kabisa kwamba kuna neno moja au maneno mawili kwenye haya makundi ya machukizo haya umekuwa ukiyafanya, ni saa yako ya kuungama. Je, katika mfululizo wa masomo haya, katika ambayo tumeangalia, je, machukizo yako wewe, je, ni kula vitu najisi? Najua naposema kula vitu najisi ni pamoja na unywaji wa vitu najisi. Umeendelea kula kitimoto baada ya kwamba umempokea Yesu Kristo kama Mwokozi wako? Je, umeendelea kunywa pombe? Je, umeendelea kunywa mbege? Je, umeendelea kunywa mamalta? Jana nilikuwa nakwambia hapa na mambo ya kina energy. Je, umewahi? Maana yote ni machukizo. Je, chukizo lako ni nini? Je, wewe ni mtu ambaye umeendelea kufanya biashara hii ya ushoga kimya kimya, hata kama kanisa lielewi, lakini unafanya biashara ya ushoga kimya kimya? Je, wewe umeendelea kuwa mlawiti kwenye ndoa yako? Unamlawiti mke wako? Je, wewe unalawitiwa? Mchana wa leo Mungu anatamani atuokoe. Je, ni wewe ambaye umeonekana unalala na wanyama kama maandiko yanavyosema, machukizo yako nini? Je, umekuwa na matumizi mabaya ya sadaka kanisani au nyumbani kwako? Maana yote hayo ni machukizo. Je, umekuwa na ibada za sanamu? Maana chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu wako imekuwa ni sanamu kwako. Je, Mungu ana nafasi kwako? Je, unaabudu sanamu fedha? Je, unaabudu sanamu nini? Je, unaabudu sanamu viongozi? Sanamu yako nini? Maana yote hayo ni machukizo mbele za Bwana, na Bwana amesema yote hawataona ufalme wa Mungu. Je, ni kupiga ramli? Unasema mambo haya ni mabaya sana. Je, ni kupiga ramli ndio inayokupelekea? Hebu punguza sauti kidogo. Je, nini ambacho kimekupelekea katika uhalisia wewe mwenyewe unapoangalia? Je, ni kubashiri bashiri? Je, bado una ibada za wafu wafu? Bado unaenda kwenye makaburi kaburi ili mambo yako ya kunyokee? Bado unapisha mtoto wako, maana hapo ni nini? Bado unafanya machukizo yapi? Maana anasema bali wachukizao, walio na haya matendo haya machafu, machukizo, hawawezi kuona ufalme wa Mungu. Mchana wa leo Mungu anapoangalia moyo wako, je, ni kutoa sadaka kilema kwa Mungu wako? Ni nini kinakupelekea wewe kufanya machukizo? Habari njema ni hii. Habari njema ni hii. Kristo yuko hapa tayari kutupatia msamaha. Kama kuna machukizo yote tumeyafanya, Kristo yuko tayari kutusamehe mchana wa leo. Ila ana kauli moja, wachukizao hawatakanyaga mlango ya mbingu. Na mchana wa leo Yuko tayari kutupatia ushindi, yuko tayari kutupatia uwezo, yuko tayari kutupatia nguvu. Kama yuko moja wachache wanasema kwa kweli, hata kama chukizo langu halijatajwa, lakini ndani ya moyo wangu ninaelewa nina chukizo fulani, na naomba mchana wa leo Mungu anapotuangalia, Kristo anapokuja kwa ajili ya kutusamehe, Roho Mtakatifu anapotusukuma kwa ajili ya msamaha, niko tayari kuyatoa maisha yangu. Nyosha mkono wako. Bwana akubariki sana. Unaweza ukasimama. Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Usishiriki, usitende machukizo. Usishiriki, usitende machukizo, maana watendao machukizo haya hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Mchana wa leo wako wale wanaokwenda kubatizwa. Kama umekuja leo haukuwa umejitoa kwa ajili ya ubatizo, wale ambao wameshajitoa kwa ajili ya ubatizo, tulieni. Kama kuna mtu mmoja anasema nimekuja leo sikuwa nimebatizwa, lakini nimesikia sauti yako mchana leo, natamani nifanye maamuzi kwa ajili ya kupokea Kristo kwa njia ya ubatizo. Kama yuko mtu mmoja, nyosha mkono wako niombe na wewe. Yule ambaye hajajitoa wiki nzima ila anatamani ajitoe leo, katika hubiri la mchana wa leo amegundua mwachukizao ni mna, hata kule kukataa sauti ya Mungu ni machukizo. Je, yuko mtu mmoja mchana leo anasema natoa maisha yangu kwa ajili ya ubatizo, ambaye hajawahi kujitoa ila anasema nafanya maamuzi, laidha niliteleza nikaanguka au sijakubatizwa na nataka nifanye maamuzi ya kwenda kubatizwa. Nyosha mkono wako ninapoenda kuomba, na muda wito huu hautachukua muda mrefu sana. Nyosha mkono wako tuweze kuomba na wewe. Kama yuko mtu mmoja anatoa maisha yake kwa ajili ya Kristo, afanye maamuzi kwa ajili ya ubatizo. Nyosha mkono wako niombe na wewe. Nyosha mkono wako niombe na wewe unayefanya maamuzi ya kutoa maisha yako kwa ajili ya kupokea Kristo kwa ajili ya ubatizo. Nyosha mkono wako. Kwa ukimya huo ni kwamba hakuna, wote tumeshabatizwa na wote tumeshajitoa. Bwana atukuzwe sana. Fumba macho yako tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, litukuzwe jina lako. Umetuwekea haya mambo wazi kabisa, ili tunapoyaona haya yote, maisha yetu, mioyo yetu ikavutwe karibu na wewe. Wanaofanya machukizo au wanaoshiriki katika machukizo kamwe hawataona ufalme wako. Leo dunia hii kuna machukizo mengi, muda hautoshi kuzieleza zote, lakini tumegundua kwamba tunahitaji msaada wako. Tumegundua kwamba peke yetu hatuwezi. Muone yule mama anapoungama, maana amefanya machukizo naye ajua. Muone yule baba anavyoungama sasa, muone yule kijana anavyoungama sasa, maana najua alivyofanya machukizo. Muone yule binti anaungama sasa alivyofanya machukizo, maana haya mambo ni mengi kweli kweli, na tunafahamu wote. Mchana wa leo kubali kutupatia msamaha. Mchana wa leo tupatie nguvu. Mchana wa leo tupatie uwezo. Wako wale ambao wamejitoa kwenye ubatizo, wale naomba wabariki. Tunapoenda huduma hiyo, ukatuongoze na yote yakafanyike kwa utukufu wa jina lako.
Asante Baba mbinguni, maana mchana wa leo hakuna yeyote aliyekuja kwako ambaye utamwacha. Wote unatupokea, wote tuvike na uwezo wako pamoja na Kristo. Amina. Bwana awabariki sana.